Hapa Alhamisi ya wiki iliyopita nilikuwa siwezi kutembea, hii miguu ilikuwa imejamu.
Ndio. Festo, ulikuwa huwezi kutembea.
Miguu ilikuwa imejamu kabisa na mikono ilikuwa imejamu.
Ndio.
Wakati ukisema nyanyua mikono juu, ilikuwa nikinyanyua hivi mikono yangu natamani kulia inapoponda na kuchekecha kila kitu.
Aha. Ndio.
Lakini nilipokula keki nikaja nikaanza kusikia nalegea kidogo kidogo.
Ulipokula keki tu ya upako.
Nikasikia naanza kulegea kidogo kidogo.
Aha.
Ulipokuja kunigusa ile Jumanne,
Ndio.
basi nilipodondoka pale kuja kuinuka mpaka sasa hizi na uwezo wa kukimbia na kutembea kila kitu.
Piga Yesu, ongeza makofi. Ulikuwa huwezi kutembea.
Nilikuwa siwezi kutembea. Halafu na wakati Alhamisi nilikuwa nakuja kuchukua mafuta pale getini. Nilipofika pale getini nikakutana na askari mmoja akasema naenda wapi? Nikamwambia nataka nichukue mafuta na maji. Akasema sawa, lakini mbona una mdudu unatembea naye? Nikamwambia mdudu gani?
Njoo hapa. Akakwambia una mdudu. Aha, endelea, njoo hapa, sogea hapa. Sogea hapa. Akasema una mdudu yuko wapi? Simama hapa. Akakwambia
Yule askari getini pale akaniambia mbona unatembea na mdudu?
aha. Ukasema yuko wapi?
Nikamwambia yuko wapi? Nilikuwa na limjusi mmoja kubwa limekaa hapa.
Bila wewe kujua.
Sielewi, niko na shemeji yangu nilitoka naye nyumbani, sielewi kama anatembea na mdudu.
Ulipoangalia
Basi yule askari akaniambia kunguta, nikakunguta yule mdudu hashuki, ameng'ang'ania hapa.
aha,
Nikakunguta kwa nguvu, yule mdudu akaja akashuka chini.
kaanguka.
Alipoanguka chini hawezi kukimbia, akawa akalegea tu kachoka. Akasema mmwagie maji, nikammwagia maji, mafuta. Yule mdudu nilipomwagia maji akawa anashindwa kukimbia, akanyanyua mdomo wake juu. Aliponyanyua ule mdomo juu, nikamtilia mafuta kwenye ule mdomo wake. Akaanza kubadilika rangi, akawa mweusi anatisha.
Ndio huyo hapo.
Ndio huyo anayeonekana.
Alikuwa shingoni, wewe hujui.
Alikuwa amekaa hapa, mimi sijui.
Yuko wapi askari ambaye alikuwa akakuonyesha hapo?
Kwa askari mmoja kama ananisikia hapa anaweza akasogea.
Ndio wewe, njoo hapo. Huyo baba, huyo dada. Okay. Alikuwa amevaa kiaskari siku hiyo.
Alikuwa amevaa kiaskari hapo kazini.
Sogea, sogea tu hapo. Wakati anakuja anakuuliza, unamwangalia ukaona nini?
Alikuwa na yule shemeji yake. Sasa akaniuliza mafuta, nikamwambia elekea pale kibandani. Baadaye nikamwambia mbona unatembea na mdudu begani? Akasema mbona mimi mdudu sina. Nikamuuliza shemeji yake, nikamwambia muangalie begani ana nini? Shemeji yake akasema mimi sioni kitu.
Aha.
Ikabidi ninyanyuke kwenye kiti niende nimwambie mbona ana mdudu hapa begani. Ndio akashtuka na yeye akaanza kupiga kelele, anafanya hivi mdudu atoke. Kila akifanya hivi mdudu atoke, ikabidi ashike kwa nguvu amtupe chini. Baada ya kumtupa chini nikamwambia chukua maji. Akasema maji haya hapa ninayo askari, ni ya kawaida, nimeinua jana usiku. Nikamwambia hayo hayo. Kumwagia yule mjusi akakaa pale pale. Kila akimwaga baadaye akaanza kuruka, yani anaruka juu anaruka chini, anaruka juu anaruka chini. Baadaye nikamwambia uchukue mafuta. Akachukua yale mafuta akamwagia yule mdomo, mjusi akaanza kuachama mdomo, tunamuona mpaka ndani.
Mpaka ndani.
Ndani mwekundu, mdomo mjusi anapiga kelele, ameinua hii mikono. Lakini ameganda sehemu, yani mikono ya mbele ameinua lakini ni mwekundu mpaka ndani kabisa.
Aha.
Baadaye akaanza kujaa tumbo huku akawa mweupe, huku tumbo yani kama ameweka mkaa. Tumbo likajaa kabisa likawa kubwa hivi. Baadaye huyu baba nikamuuliza huyu mjusi, akasema mimi nimelala roji lakini sielewi. Baadaye akasema hii mijusi huwa iko ndani kwangu usiku.
Mijusi hiyo.
Nikilala tu inaanza kupiga kelele kama binadamu.
Sasa nyumbani ni wapi?
Nyumbani Kibaigwa, maeneo ya Iduo.
Ulikuja na nani?
Nimekuja na shemeji yangu, yuko hapa.
Yuko wapi? Mwambie shemeji njoo.
Baba Aleki njoo.
Njoo hapa, njoo. Haleluya. Nani mtenda miujiza? Kimbia, kimbia njoo. Ayaya. Yote yanawezekana. Kimbia, kimbia baba. Wewe ndio baba Aleki. Huyu ni shemeji yako.
Ndio.
Alikuwa anaumwa nini?
Mwili unamuuma miezi mitatu yote.
Alikuwa anatembeaje?
Alikuwa anasumbua sana kutembea, ila anashindwa hivi, miguu inauma mpaka umshikilie.
Mpaka umshikilie. Baada ya upako
Amepona kabisa, wa afya na anaruka vizuri sana.
anaruka.
Juzi
Ruka kidogo, ruka, umevaa na buti kabisa. Alikuwa hawezi.
hawezi kabisa.
Nani mtenda miujiza?
Na wewe pokea pale ulipo in Jesus name. Na wewe ubarikiwe, pokea neema ukastawi. Neema hiyo juu yako. Atukuzwe Mungu aliyekuponya Jesus name. Nenda ukamtukuze Mungu maisha yako yote. Na wewe ubarikiwe askari, nenda ukafanikiwe zaidi. Haleluya! Nani mtenda miujiza? Tuendelee pale.